Shukrani sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Na tukielekea huko Kenya katika kuadhimisha siku hii ya wakimbizi duniani, mashirika mbalimbali yanayotoa msaada yameanza mbinu ya kuwawezesha wakimbizi kukuza talanta na kuwasaidia kuanza biashara ili kujikimu kimaisha badala ya kuendelea kutegemea msaada wa mashirika mbalimbali. Baadhi ya wakimbizi waliohudhuria hafla iliyofanyika katika chuo kikuu cha Nairobi, Kenya, wametoa wito wa wakimbizi kutambulika bila ubaguzi. Hata hivyo, serikali ya Kenya imekuwa ikilalamika kuwa uharibifu wa mazingira ni mojawapo ya changamoto kuu kutokana na nyumba zinazotengenezwa kwa kutumia miti.
Wanahitaji kuwa na sera mwafaka zaidi zinazowezesha wakimbizi na waliokwao kuishi pamoja na kuchangia katika uchumi na mambo mengine ya kukuza taifa.
Wakati nilikuwa refugee nimeona mashida mingi sana, ka insecurity, ka watu wengine hawaruhusiwa kutembea ovyo ovyo, na pia unaona maisha pia huko si nzuri.
Changamoto ni mingi, sababu moja yao ni mambo ya usalama, sababu wao pia wakiingia katika nchi hii wanahitaji usalama, na hiyo inamaanisha wameongeza kwa idadi ya wale watu tunachunga kwa usalama. So hiyo ni moja ya changamoto.